Tuelekee kaunti namba 19 ambapo baraza la wazee wa jamii ya Wakikuyu huko Nyeri limemtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuilainisha idara hiyo kufuatia shambulizi la Jumapili katika kanisa la ACK Witima linalodaiwa kutekelezwa na polisi. Wakizungumza saa chache baada ya baraza la makanisa nchini NCCK na tume ya kitaifa ya kutetea haki za binadamu kutaka uwajibikaji kutoka idara ya polisi, wazee hao wameelezea hofu ya mashambulizi zaidi kushuhudiwa iwapo hatua kabambe hazitachukuliwa dhidi ya polisi waliovamia waumini.
A church and a police station, there are only two places that you can run to in case you're in trouble. So we would ask Bwana Kanja to check himself and his office whether it is functioning properly or not. And if it's not, can he make it in order? Because at the end of the day, it's a very big shame that a police vehicle was parked there and all this mess was done. And it was done in his own county. This is where he is born.
Therefore, as elders, we are here to condemn that action and we would not like it to happen again. We have a government and we have its agents. They can be able to investigate and bring the culprits into book. And we would like to see the government acting, because those people who did that, we believe, were not sent by the government. And if they were not sent by the government, we want the government to give us answers that are unanswered.
Kwingineko, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses